Na kwa awali nishati yetu tulikuwa ni kuni pekee, tulikuwa tukitumia kuni ambazo kiukweli zilituathiri kwa kiasi kikubwa sana. Bajeti ilikuwa ni kubwa sana kiasi ambacho ilipangua mambo mengi. Tulikuwa tukigharamika sana. Wanafunzi wetu walikuwa ni wachache mno, wanafunzi 110. Tulikuwa tunatumia shilingi 650,000 kwa mwezi, na wakati mwingine mwezi haumalizi, inabidi tuingize tena mzigo mwingine. Na hivi sasa tuna wanafunzi 471, lakini tunatumia shilingi 778,600 kwa miezi miwili kwa ajili ya kujaza gesi. Kwa hiyo ukiangalia pana unafuu mkubwa sana hapo, lakini vile vile kwa upande mwingine tumepunguza gharama zile za ukarabati wa jiko na sehemu ya kulia, kwa sababu hilo jiko na sehemu ya kulia ilikuwa tunalazimika kulipaka rangi kila mwaka kutokana na moshi mwingi ambao unazalishwa kutokana na upishi wa kuni. Lakini hivi sasa tokea tulipoweka gesi hii hatuna haja tena ya kupaka rangi. Kwa maana hiyo majiko yako safi, holi liko safi, hata moshi haufiki huku madarasani, hakuna moshi kabisa. Kwa hiyo gharama hizo zimepungua. Lakini kwa upande mwingine pia tulilazimika kununua maziwa kila siku kuwanunulia wapishi wetu kutokana na joto kubwa la kuni, lakini hivi sasa hilo halipo. Tunanunua kiasi tu cha maziwa ili kurejesha hali za wapishi wetu na kuwaridhisha, lakini hatulazimiki kwamba lazima tununue kiasi kile ambacho tulikuwa tukinunua mwanzo. Lakini macho yao hivi sasa pia yako safi, yalikuwa hapo mwanzoni macho kila siku ukiwaona ni macho mekundu, vifua wanakohoa. Lakini kwa upande wa wanafunzi pia tulilazimika kila siku kupeleka wanafunzi hospitali, na tunapowapeleka wanafunzi hospitali matatizo makubwa yanakuwa ni ukosefu wa maji. Kwa nini ukosefu wa maji? Ukosefu wa maji huu ulisababishwa na kutokula. Wanafunzi walikuwa hawali, kwa hiyo wanakosa hamu ya kunywa maji, baadaye maji yanakauka, wanaumwa na vichwa, matumbo, kila matatizo yanaibuka kutokana na ukosefu wa maji. Tatizo kwa nini hawanywi maji? Chakula hakiivi vizuri au kikiiva kinanuka moshi wa kuni, kwa hiyo hawana hamu ya kula chakula chote, unakikuta majani kimetupwa. Lakini hivi sasa mambo mazuri kabisa.